Miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye kikosi chetu, nafikiri watu waendelee kusubiri kuona kwamba ni mchezaji wa hao vigogo katikati ama ni mchezaji wa vigogo sisi, kwa sababu kwanza ana mchezo wa fainali, pili anatakiwa ahakikishe timu inamaliza kwenye nafasi ya tatu kwa uhakika zaidi kwa hapo ilipo. Kwa hiyo nisingetamani kulisema hilo sahizi, lakini tuko hapa kugomea mkataba Sospeter Bajana wa Azam Football Club kwa sababu ni ndoto ya kila mchezaji ligi kuu Tanzania kucheza timu kama Azam Football Club. Inaweza ikawa sio timu ya mataji kwenye midomo ya watu, lakini sisi tunavyojijua ni timu ya mataji ndani, timu ambayo inacheza international pia. Ni ndoto ya kila mchezaji. Hawasemi tu wachezaji wa timu zingine, lakini wana hamu ya kucheza Azam Football Club. Nikikutajia majina matatu ya vigogo ambao wanaitwa vigogo wa soka la Tanzania ambao wanatamani wenyewe kuja kucheza Azam Football Club bure kwa mshahara mzuri, utashangaa. Kwa hiyo ndio nakwambia hakuna mchezaji ambaye anaweza kugomea mkataba wa Azam Football Club. Kama kuna mazungumzo, maana yake ni mazungumzo yanaendelea. Ikifika muda wa kuambia Watanzania tumekamilisha mechi zetu, tutawaambia
Na mko tayari kupokea ofa yoyote ya timu ambayo inamhitaji?
bila kipingamizi chochote, na sio Bajana tu. Nimepita kwenye mitandao, anazungumzwa Dube, anazungumzwa Akaminko, anazungumzwa Kipre Junior. Yoyote atakayekuwa tayari kufanya mazungumzo kwa wachezaji hao, CEO wetu amenyanyua mikono yote miwili, ameitanguliza mbele kwa mikono miwili na bashasha zote, tuko tayari kuwapokea.